Pointi nyingi, ni timu yenye magoli mengi na timu iliyoruhusu magoli machache. Kuna kutoka pale kileleni Mashaka.
Yani kwanza nitakuwa mwapelekee taarifa TFF. Sielewi mpaka sasa hivi kunigea kombe langu wanasubiri nini? Hao wanasubiri mpaka siku wasikia tumelining'iniza mtu goli 20 jitu lije kufa humu. Kwa hiyo waambieni TFF nigoe kombe langu kabisa. Mtu mwenye point mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ni Yanga. Mtu ambaye anawaning'iniza magoli mengi kwenye ligi kuu ni Yanga. Hakuna mtu mwingine anayening'iniza. Na niwaambie kitu, na kitu ambacho kinanifanya mimi niendelee kunebaneba na migoli mingi mingi 5, kwamba timu imetulia uwanja mmoja ya mihami kama ndege. Kuna timu hapa mjini linalukaluka kama ndege, mara Morogoro, mara sijui Mwanza, mara sijui Morogoro, Morogoro, mara limerudi tetu Dar es Salaam. Yani linahamahama kama ndege bana. Mwenye kikosi bora ndo mimi hapa, nimetulia sasa mmoja, sina hata mbambamba. Na ubingwa wangu nakuja kutangazia hapa hapa. Sasa watoto wa Mudi walikuwa wanaukimbia uwanja. Uwanja huu jamani, sasa hivi tuuiteni uwanja wa Yanga, wazee watano, wazee wa 5. Watoto wa Mudi hapa nataka kusema mimi huyu Yefu ni mdogo wangu. Kwa hiyo akisema kwamba Yefu ni mdogo wangu, kwa hiyo hata yeye mwenyewe ni mdogo wangu vile vile. Hapa sasa hivi anataka kusema Yefu ni kibonde, lakini akikumbuka hata mwenyewe niliwambaga tano. Uongo ndugu zanguni. Kwa hiyo
Mashaka, kwenye kile kinyang'anyiro cha kuchukua kiatu bora cha ufungaji, Faisal Salum goli 12, lakini pia Stephane Aziz Ki goli 12. Faisal ananyanyua kile.
Faisal atabaki kuwa mtoto mdogo tu. Yaani hatuwezi kuishi katika nchi tuwe kama kambale. Nimesema kiatu cha Golden Knife namuona cha Aziz Ki. Mpaka sasa ameshamkuta loko anapiga kelele Feitoto. Mpaka sasa hivi master mpira pila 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 pila, ukidaka mpira wa Aziz Ki maini na bandama anakufiga. Wanasema mguu jini mguu shetani. Mpaka sasa hivi ana chuma 12 na assist leo kaondoka nazo 5, ukichanganya na zile za nyuma nyuma ana assist kama zote. Kwa Feitoto atabaki kwa mtoto. Unapozungumzia Aziz Ki ni mtu mwingine shehe. Anaye Tanzania hii anayepiga pira black footers, usipomtaja Aziz Ki kama unabisha, anayepiga mpira black footers Aziz Ki mita 200 himo, kamuulize Manula. Mpaka leo. Mpaka leo. Kwa nini mpaka sasa hivi wamemwita Manula ni shatu? Unajua kwa sababu gani? Yule bado ana mawenge baada ya kupiga black footers na Aziz Ki. Kwa hiyo unapozungumzia Aziz Ki katika Tanzania hii, mimi nashangaa kale ka Faisal, msije mkashangaa kana kunywaga mkangafu na wanzuki. Yaani kana kuja kufananisha na Aziz Ki. Aziz Ki yule mtu shehe.
Maxi
Performance ya Maxi pia Nzengeli leo amefungua akaunti yake baada ya muda mwingi sana. Unazungumzia performance yake leo?
Kwanza sema chezaji la kimataifa, usiseme tena muite afisa kuchomekea, kwa sababu ndio unaonaga wanaochomekea labda wanaenda maofisini, lakini huku kwenye swala la mpira miguu Max Nzengeli aka Master yeye mwenyewe anaulamba. Kwa hiyo yule waga anamshangaa na waga na wawamba watu wanamshangaa, afisa mchezaji gani anachomekea tena kwenye swala la mpira miguu? Tunaonaga anachomekea watu wanaoenda maofisini huko. Kwa hiyo yule sasa hivi muite afisa kuchomekea, kwa hiyo kashawawamba. Kwa hiyo salamu hizi na hisi timu zilizokuwepo mbele mbele huko na hisi mpaka sasa hivi nakumbuka tarehe 17 tupo na Azam, si ndio hivyo? Aka mfunga madishi. Kwa hiyo hizi salamu na tumetoka hapo kuambia mnakiona hiki kihema hiki kwa kitakuta nyenye labda ahame uwanja kama ndugu yake alivyoenda kutangaza na juisi Mwanza kule. Lakini akija hapa sasa hivi nishageuza makaburi tena. Ukijaga mimi nakuuliza kabisa, angalia mwezi nimemzika na futi na futi 5 hapo. Kwaona wewe nikuzike futi 5 au futi 7. Kwa hapa sasa hivi uwanja naomba Azam akimbia tugeu uwanja tukabidhi. Sasa mnaona kule Ulaya kule kwa kina kwenye uwanja wa Al Ahly kuna uwanja unaitwa Mohamed wa 5, si ndio jamani? Kwa hata hapa sasa hivi waite timu wa wananchi wazee wa 5 au vipi jamani? Sitaenda mjini.
Maxi Mpia Nzengeli.
Mnaonaje?
Maxi Mpia Nzengeli kwa macho yangu nimemshuhudia akihusika mara nyingi zaidi katika chuma 5-5. Kwa Simba alihusika kwenye 5, leo pia Nzengeli kahusika kwenye 5. Nzengeli na 5 ana siri gani?
Ana siri kwamba kwanza amekutana na kocha. Na ndio maana ukimwona mchezaji anaikimbia Yanga, huyu unaweza kumfunga kamba za katano ukaenda ukamcheki akili ukakuta akili zake sio nzuri. Unakimbiaje pila uinome pila uiangasule? Mpaka sasa hivi kuna watu wanateseka mjini hapa au wangu ndugu zanguni. Hebu niambie mimi uwanja gani mimi nimehama tangia ligi imehama? Labda nawafuataga pinzani tena, unakumbuka hata ka KMC tumekafuata Morogoro tukaenda kukawamba huko kwamba tukaimba na nyimbo kwa tumetoka mbali tumemfuata mchumba tukamwamba kule. Au mimi ndugu zangu ndio mimi sijawahi kukimbia uwanja.
Sasa Mashaka, kabla mechi haijaanza tuliambiwa anacheza mtu, yani baba na mwanae. Lakini pia tuliambiwa eti GSM na Elsi wana tabia ya kununua mechi, mmenunua.
Anayezungumza maneno ya mtoto wa Mudi. Unajua mtoto wa Mudi tangia Wambwe na yule Mbaula Mbangala si Mbaula yule Mbangula tangia Wambwe kile chuma zile chuma mbili mpaka sasa hivi ana degedege.
Mbangula.
Kwa hiyo wapuuzi wale wanavyozungumza wachukulieni kama alevi. Wao washachanganyikiwa, wanaona ndio ya klabu ya ligi kuu unaenda kubeba, Azam Federation nakwenda kubeba, klabu bingwa mikononi mwangu. Ndio maana mpaka sasa hivi wamepagawa. Kwa sababu unavyosema nimemnunua, mbona swali jepesi hata yeye mwenyewe tarehe 5 nilipomdondoshea ile container la magoli pale kwa Mkapa nilimnunua. Kwa hiyo sasa kwa tuseme hivi, basi sasa safari tunaomba TFF watu hamishe nje tukacheza na Manchester kule. Kwa sababu kila nimwambo nasikia nimemnunua. Kila nikimwambo nasikia mtoto mdogo. Kwa hiyo kama vipi watu hamishe basi tukacheza na wakubwa zetu Manchester, Arsenal, tuiache haya matoto hapa hapa Tanzania.
Swali lingine kuhusiana na ligi leo. Kesho draw ya ligi ya mabingwa robo finali inachezwa. Nyinyi kama wananchi mnamtaka nani?
Draw sisi kwanza mpaka sasa hivi nilokuwa nao mikononi mpaka sasa hivi ASEC Mimosas mikononi mwetu. Ila nasikia wale nani, kuna kitimu fulani kinafanana na jezi za Yanga kile.
Nani, Mamelodi?
Mamelo nasikia mikononi mwanani.
Wananchi mnamtaka Mamelodi?
Nimekwambia hivi, yani kana hatu, yani yoyote hata kaniletea Manchester na kufa.
Wananchi hawaogopi Mamelodi, anaweza
Nimekwambia huyo Mamelodi mnamzungumza nyinyi kakutana na vibonde wenzie. Yaani unaziona hizi salamu hizi, hii kuelekea michuano ya kimataifa. Nimekwambia hiyo. Hivi nani alikuwa anategemea kama ningemwamba Belouizdad? Belouizdad ni bingwa mara tatu kwa michuano ya CAF na nimemwamba chuma 4. Nimemgonga siku ile, nimemnyoa, nimemdufua siku ile mpaka nimemfukuza kocha. Kwa hiyo huyo Mamelodi lete Manchester I'm coming, lete Arsenal sijui na gonga, hata Simbilisa kijichanganya mwenyewe na mgamba. Kwa hiyo Mamelodi lete tena kama wamenipa mimi ASEC, kwa sababu ASEC nilivyokutana nikiangalia walivyokutana mtoto wa Mudi walihangaishana kule. Kwa hiyo nimekwambia hivi, yani huyo ASEC kama atanigia mimi, kama kinigia mimi, alafu mtoto wa Mudi akilialia kipewa na wale Mamelodi, nitamwambia Simbilisi tubadilishane.
Sasa kimchekea sasa pale.
Mamelodi lete kwangu, ASEC chukua wewe. Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi anaweweseka kule kwa sababu ameambia anakwenda kukutana kama sio Al Ahly, basi wale Mamelodi. Kwa hiyo mimi yoyote kwenye kundi lile, yani robo finali leta. Mimi sasa hivi napigia nusu finali, sio robo finali tena shehe.
Performance ya Mudathir Yahya Abbas amekuwa na siri gani kwenye uwanja huu?
Mwite master. Mchezaji ukimwona anakwenda mjini, watu waliokuwepo. Wewe unafikiri anaenda kukutana na kina Master Aziz Ki, Pacome profesa wa mpira wake duniani. Kwani usiende mjini shehe? Kwa hiyo amekutana pila Gamondi, pila Argentina, pila Winome, pila Uyangasule, baba mkanye mwanao. Kwa nini asiende mjini shehe? Si tunaga mbambamba, si tunadufua tu. Hapo haka KF haka. Sasa ndo nimepata picha. Ni kwa nini kila mzunguko wa kwanza kanatufungaga kule kwao? Alafu tukija Dar es Salaam tunakawambaga 3, 5. Kwa hiyo ule uwanja una siri nzito alofanya kumhamisha kule Mbalali kule na kumleta Singida. Mwambieni aje achukue 100,000 kutoka kwangu, amefanya lamana kweli kweli. Msimu ujao anakwenda kutangaza pointi 6 na za watoto nani hawa EF. Kwa hiyo EF kwangu mimi nishasema akija Dar es Salaam waga toki mwana anakuambia siuma ndaa, lakini kule kwake kule unaweza kukuta natumiaga ukinyemba hana mpira kunifunga mimi kwake huyu. Si mnaona nilivyomwamba wamba nishamdufua ndani kwa au nyewe mnasemaje ndugu zangu? Allah mimi bora.
Okay, shukrani sana.
Shukrani.
I don't know.